Katafute jezi klabuni hapa, jezi zipo, njoo uchukue 45,000. Yaani mimi nawaambia tu ukweli, hii jezi niliyovaa leo, hii jezi mimi siivui, wiki nzima mimi navaa hii jezi.
Kitu gani kimekuvutia kwenye hiyo jezi ukitazama?
Kitu kilichonivutia kwenye hii jezi ni ubunifu uliowekwa. Kwanza jezi hii imezingatia ubora. Ubora ambao wamezingatia ni kwamba Simba tunacheza nao tarehe 16, si ndio? Wachezaji wao wakitaka kuivuta hii jezi itakuwa inateleza kwenye mikono. Umeona? Kwa hiyo uwezo wa kwa sababu angalia, kuna kipindi Pacome walimvuta jezi na ikachanika, lakini safari hii wamezingatia ubora. Jezi hii wakimshika Pacome kumvuta itakuwa inateleza. Shabalala akiwa anatokea upande wa kushoto kwenda kumwaga mma, yani tunaenda kumwaga mma, itakuwa inateleza. Umeona? Hawawezi kuishika. Kwa hiyo ubunifu wa kutosha, wamezingatia uweledi na walivyoweka chata hii ya kwamba wamesepa, wamenikosha. Wamenikosha kwamba Mangungu na buti lake wameliweka hapa. Wamenikosha. Wamenikosha kiukweli.
Mtoko huu unavaliwa wapi?
Huu mtoko umeanza sasa hivi. Nimekwambia ndugu yangu, huu mtoko mimi sivui, wiki nzima navaa hii jezi.
Uvui.
Sivui wiki nzima navaa hii jezi. Nikivua navaa jezi nyingine ile ya pili ndio huu. Kama kuna mtu ambaye anahitaji ni mskoti, kama anakwenda kuoa, mimi niko tayari na mtoko wangu.
Kuoa na jezi kaka.
Kama mtu anataka kuoa, hii jezi inafaa. Nakwambiaje, unakwenda kutoa mahali. Yaani hebu angalia hii jezi namna ambavyo inakuwa inachoma kwenye macho. Ashumu kwamba baba mkwe anaiona jezi, halafu akipiga hesabu anaona ile Yanga ambayo jezi yake ni njano asilia, ndio hii hapa. Wametumia, yani wamefanya vizuri sana. Wameturudisha kwenye njano yetu asili. Hii ndio njano ambayo tulikuwa nayo mpaka sasa hivi tunayo. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza kutoka kidogo. Nafikiri sasa hivi ukipita kwenye comment za makolo majirani zetu watakwambia kwamba GSM amesikia kilio, na GSM huwa hapendi matusi na engineer hawapendi tuanze kusemwa semwa, sababu kipindi kile mwaka jana nafikiri walisema kwamba tumeanza kutoka kwenye uhalisia wetu, lakini sasa hivi sijui watasema tumetoka wapi. Sababu jezi hii inaonyesha kabisa asilia wetu. Yeah.
Dabi ya ngao ya jamii tunashuhudia Simba na Yanga mnamrudia tena mtani. Mara ya mwisho msimu uliopita ilikuwa ndo mechi ya kufungia msimu na sasa hivi inaenda kuwa mechi ya kufungulia msimu. Nyinyi kama Yanga mmejipangaje?
Mechi ya dabi haijawahi kuwa ndogo. Ni mechi ambayo itakuwa ngumu, tunakwenda kupambana nao. Lakini taarifa nilizozisikia ni kwamba walikuwa hawatamani tena kukutana na sisi mpaka pale ambapo watakuwa wamejiweka sawa. Kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, sisi tumeboresha kikosi, tumejazia jazia nyama kidogo, lakini wao wamebomoa kikosi, wanaanza kujenga tena upya kikosi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna utofauti. Kwa hiyo pressure yao ni kubwa kutokana, yani pressure yao ni kubwa tofauti na sisi ambaye tayari kikosi tunacho, ila tumeongezea ongezea kidogo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima wao ndio wana hofu, ila sisi tunaingia tukiwa tunajiamini, kwa sababu kumfunga mara tano mtani wako ina maana confidence unayo ya kutosha. Kwa hiyo tunaingia huku tukiwa tuna furaha. Mimi ninakwenda na juisi yangu, nakwenda nagonga vizuri huku nikiwa naamini napata matokeo mbele yangu.
Kwa usajili ambao umefanya wa Simba, wakina Jonathan Sowah, wakina Neo Maema wako pale, ukitazama unaweza ukafikiri labda wanaweza wakakubali kufungwa mara ya sita mfululizo.
Watakubali kwa sababu kwanza Jonathan Sowah ana adhabu, hatakuwa sehemu ya mchezo hilo la kwanza. Jambo la pili, wale ambao watakuwa wamejaliwa kupata nafasi ya kucheza tutawaona. Lakini kwa sasa hivi ukimwambia mtu wa Simba kwamba timu yako ikoje, akikwambia huyo mnafiki na muongo, kwa sababu hujaona Simba akicheza mchezo. Unaonyeshwa tu Simba ameshinda goli 2, ameshinda goli 1 ya Charles Ahoua, goli 4 alizopigwa kwa 3 hujaonyeshwa. Kwa hiyo hiyo ndio Simba yao ambayo imejawa na hofu na uoga, Simba ambayo wanaficha nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Kama unaweza kuficha matokeo ya goli 4, jua kabisa wewe ni muoga. Kwa hiyo wewe ambaye ni shabiki wa mnyama, amini ninachokwambia, viongozi wako, wanachama wenu 18,000 wote nyinyi ni waoga, mnaiogopa Yanga. Kama wangekuwa sio waoga, wangekuonyesheni goli 4 ambazo wamefungwa. Kwa hiyo mimi naamini moja kwa moja tunakwenda kuwafunga, tunakwenda kuwapiga vibaya mno.
Kwa kumalizia, una lipi la kumwambia mashabiki wa klabu ya Simba kuhusu jezi
Mashabiki wa klabu, kuhusu mashabiki wa Yanga au wa Simba, anachowaambia karibuni Jangwani, mje mpate jezi zilizokuwa safi, kwa sababu sio dhambi ukichukua jezi Wewe baba una watoto, ndani ya hao watoto kuna mashabiki wa Yanga.
wa Simba?
Njoo Dar es Salaam Young Africans uje uchukue jezi umpe mtoto chochote kila anachopenda, kwa sababu hata mimi mtoto wangu mimi wa kwanza yuko darasa 7, ni mshabiki wa Simba damu sana, na kesho nitakuwa katika viunga vyao. Jezi ikitoka naenda kumnunulia, sababu mimi simchagulii mtoto, sababu hata mimi sikuchaguliwa. Umeelewa bana? Kwa hiyo nitakwenda kumchukulia mtoto jezi ya mnyama, lakini ikiwa jezi ya hovyo namwambia mwanangu, bwana nikakununulia jezi ya zamani. Huwezi kuvaa jezi ambayo mchezaji tu mwenyewe kapewa jezi oversize. Wewe kama za watoto hamna. Ah, we. Asante sana.
Msimu uliopita bingwa alipatikana mwisho kwa sababu ya wao. Unajua kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwao. Wao mechi ilikuwa lazima iishe kuanzia tarehe 8 mwezi wa 3, ila wakasepa. Ilikuwa ligi iishe mapema. Kwa hiyo hata sasa hivi hata wakiruka vipi bingwa atapatikana tu. Tena hakuna ubingwa mzuri kama kuchukua ubingwa mbele ya hasimu wako. Yaani ndio ubingwa ambao Yanga Africa tumeweka tena historia. Yaani umeruka lakini umekuja kulipa ubingwa. Kwa hiyo hata this time timu zote zimesajili, atakayefanya makosa ndo ataadhibiwa, atakayechanga karata zake vizuri ndo atakuwa bingwa. Yeah.
Sawa, kwenye mashindano ya kimataifa tayari mmeshawahi ambao mna angalau kwenye hatua ya awali. Pengine malengo kwa msimu huu tumesikia Rais wa klabu ya Yanga anasema malengo ya nyinyi kama mashabiki
Sisi unajua hatuwezi kuongelea nusu fainali, robo fainali wakati hizo stage ya awali hatujamaliza. Lakini kwa kuchanga karata zetu, trust me, tulipoishia msimu jana hatutaishia msimu huu. Kila tunapochanga karata, nyinyi mtakuja kutupa majibu, sisi hatutatoa majibu. Sisi nyakati hizi tutakuja kuwauliza hapo mlionaje kiwango. Hatutaishia, trust me. Imani yetu tunakuwa nayo ni kubwa, hatutaishia tulipoishia msimu jana. Asante.
Sisi tuambie kidogo. Pumzika kidogo. Pumzika. Bana.